Okay, katika lile sakasaka la siasa nchini Tanzania ambako kile chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwaandikia barua kina Tundu Lissu na Rema warudi nchini baada ya kuweza kuchoka yale maisha ya kuishi ughaibuni. Chadema kuwaandikia barua Lissu na Rema warudi nchini Tanzania, hiyo ni baada ya serikali kutoa tamko la kuwataka waliokimbia nchini kwa sababu za kiusalama kuweza kurejea mara moja kwa kuwa usalama upo. Hivyo Chadema, chama cha Demokrasia na Maendeleo, kimewataka viongozi wake kuweza kurejea nchini Tanzania na watajulishwa kwa barua rasmi kutoka katika chama. Katibu mkuu wa Chadema John Mnyika amesema suala la viongozi hao wakimbizi lilikuwa ni moja ya ajenda za maridhiano. Hivyo Tundu Lissu naye Godbless Lema ni miongoni mwa watakaoandikiwa barua rasmi. Na jicho letu linaelekea moja kwa moja kule Geita ambako adaiwa kubaka mtoto wa miezi 6 ili aijaribu dawa aliyopewa na mganga. Adaiwa kubaka mtoto wa miezi 6 ili ajaribu dawa ya mganga. Huyo ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamadi Masauni amesema Juni tarehe 7 mwaka 2022 alipata taarifa ya mtu aliyetuhumiwa kumbaka mtoto wa miezi 6, na baada ya mtuhumiwa kukamatwa na kuhojiwa na jeshi la polisi, hivyo alisema alipewa dawa na mganga za kuongeza nguvu, akaona ajaribie kwa mtoto. Akiwa mkoani Geita amesema kitendo hicho ni cha ovyo, hivyo aibu, ajabu, kusikitisha na kufedhehesha, hakivumiliki wala kukabirika hata kidogo. Hivyo adaiwa kubaka mtoto wa miezi 6 ili ajaribu dawa aliyopewa na mganga. Hilo tukio limeweza kutokea kule mkoani Geita. Na tukielekea kule jijini Dodoma kule bungeni ambako tunapata taarifa hii ya kamati ya bunge imeweza kusema kitendo cha kudhibiti fedha haramu kimeelemewa. Ni makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge bajeti Omari Kigua amesema kitengo cha kudhibiti fedha haramu za Tanzania kimelemewa na miamala inayotiliwa mashaka ambayo inatakiwa kufanyiwa uchunguzi. Amesema hali hiyo inaweza kuleta taharuki kwa wananchi, akishauri serikali iunde mamlaka kamili. Kwa hivi sasa ni 90% ya watumishi wa kitengo hicho ni wa kuzima. Hivyo hadi Aprili 22 kitengo kilipokea taarifa za miamala 1,200,840 na kiasi ambacho kati ya hizo ziliruhusu usafirishaji wa fedha kutoka na kuingia nchini. Miamala 5,251 ilihusu fedha taslim na 5,403 ilihusisha kutuma fedha kwa njia ya kielektronic. Okay, barabara jicho letu linaelekea kule nchini Uganda ambako UN wamesema watu takribani milioni 5 wakabiliwa na njaa kule nchini Uganda. Tafiti za mashirika kadhaa ya Umoja wa Mataifa zimebaini kuwa zaidi ya watu milioni 5 ambao ni sawa na 40% ya wakazi katika eneo la kaskazini mashariki mwa Uganda wanakabiliwa na hatari kubwa ya njaa. Inaelezwa kuwa eneo hilo limeshuhudia kiwango kikubwa cha utapiamlo hasa kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5, na kati ya wilaya ya Moroto pekee zaidi ya nusu ya wakazi wanakosa mlo wowote kwa siku nzima na siku angalau mara tatu kwa mwezi. Aidha, katika baadhi ya matukio akina mama walilazimika kuwanywesha watoto wao pombe ya kienyeji iliyotengenezwa kwa mtama badala ya chakula. Nayo Umoja wa Ulaya EU yaridhia simu zote kutumia USB-C.
Hiyo ni Umoja wa Ulaya umeridhia kanuni itakayorazimu simu zote zinazouzwa katika umoja huo kuwa na ports ya USB-C, uamuzi ambao ni pigo kwa kampuni ya Apple yenye mfumo tofauti katika baadhi ya bidhaa zake. EU imesema kanuni hiyo inayotarajiwa kuanza na kutekelezwa mwaka 2024 ina lengo la kupunguza wateja kwa usumbufu wa kutumia chaja tofauti katika vifaa vya kudhibiti uchafu wa kielektroniki kwa kuondoa ulazimu wa kununua chaja mpya kwa kila kampuni ya simu. Hiyo ni baada ya maridhiano hayo, kanuni hizo zitahitaji kupitishwa na bunge pamoja na baraza la Ulaya. Na jicho letu linaelekea moja kwa moja kule nchini Kenya ambako serikali imesema kwamba hatutafungia mitandao wakati wa uchaguzi mkuu. Okay, hiyo ni katika sekeseke la kuelekea mchaguzi mkuu kule nchini Kenya ambako tofauti na hali ambayo hushuhudiwa katika mataifa mengi, waziri wa mambo ya ndani Kenya Fred Matiang'i amesema serikali haitoingilia upatikanaji wa mitandao ya kijamii kabla ya wakati wa na baada ya uchaguzi mkuu, japo kuwa umekiri kuwepo taarifa feki na uonevu katika mitandao. Amesisitiza kuwa Kenya ni nchi ya kidemokrasia na serikali haiwezi kujihusisha na vitendo vya aina hiyo vinavyorudisha nyuma mafanikio ya kikatiba. Amesema hakuna kiasi cha matusi kitakachofanya tujihusishe na vitendo kama hivyo, lakini tunatarajia wale ambao watashiriki katika siasa wawe na tabia ya kuwajibika. Na jicho letu linaelekea moja kwa moja kule nchini Uganda ambako Rais Yoweri Museveni amesema tumeingia uchumi wa kati. Huyo ni Kaguta Museveni amesema akihutubia taifa jijini Kampala. Rais Yoweri Kaguta Museveni amesema nchi yake imefika uchumi wa kati licha ya kukumbwa na migogoro katika miaka mitatu iliyopita. Amesema pato la taifa la mwaka kwa kutumia moja limefikia shilingi milioni 2,437.188 sawa na dola za Kimarekani 1,100 na 1,000.0.46, na wamevuka kiwango cha hadhi katika ambacho ni shilingi hizo hapo taslimani milioni 2,300,990 sawa na dola za Marekani 1,100.30. Ameeleza nchi inahitaji kudumisha kiwango cha dola ambazo taifa la mwaka kwa mtu mmoja moja kwa miaka miwili hadi mitatu mfululizo ili kutangazwa kuwa ya kipato cha kati. Na katika utafiti, hiyo ni dawa ya Dostarlimab yaleta ahueni kwa wagonjwa wa saratani. Hiyo ni kwa mujibu wa utafiti uliochapishwa katika jarada la The New England Journal of the Medicine. Wagonjwa 12 waliotumia dawa ya majaribio ya Dostarlimab kwa kipindi cha miezi 6 walionekana kupata nafuu. Jaribio hilo dogo limefanyika nchini Marekani. Kwa mujibu wa Dr. Luis Diaz, hii ni mara ya kwanza kutokea katika historia ya saratani, japokuwa jaribio hilo limeonyesha matokeo chanya. Wanasayansi wametahadharisha kuhusu kuhitimisha moja kwa moja kuwa wagonjwa hao wamepona. Kwa takwimu za shirika la afya duniani WHO mwaka 2021, takriban watu milioni 20 walibainika kuwa na saratani na wapatao milioni 10 walipoteza maisha. Na katika upande wa michezo na burudani dimbani, katika tetesi za soka, huku tunaangalia kule hii dabi ambayo ilipigwa ni Algeria ya Iraza Tanzania Stars 2-0 pale nyumbani kwa Mkapa. Licha ya kucheza uwanja wa nyumbani, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeshindwa kutamba baada ya kufungwa mabao 2-0 na Algeria. Mabao katika mchezo huo wa kuwania kufuzu AFCON 2023 yamefungwa na Karim Benzema dakika ya 45 naye Mohamed El Amine Amoura dakika ya 89. Hivyo kutokana na matokeo hayo, Algeria inaongoza kundi F kwa kuwa na asilimia 6 ikifuatiwa na Niger yenye alama 2, Tanzania na Uganda zina alama 1 kwa 1 kwa kila mmoja. Na tukielekea katika tetesi za masaa majuu, huyo ni Rashford akataa dau la usajili la Tottenham. Huyo ni mshambuliaji Marcus Rashford wa Manchester United amekataa ofa ya kwenda kuichezea Tottenham kwa kuwa anataka kubaki kupigania namba katika timu yake. Rashford mwenye umri wa miaka 24 ambaye alifunga mabao 4 na asisti 2 msimu uliopita katika Premier League, kiwango chake kimeshuka na hivyo kukosa nafasi katika kikosi cha kwanza cha Manchester United. Licha ya kusalia mwaka mmoja katika mkataba wake, Rashford anataka kubaki Manchester United ili kuanza maisha upya na kocha mpya wa kikosi hicho Erik ten Hag. Okay, katika tetesi za mastaa majuu katika michezo na burudani, hii ni Chelsea yamtaka Martinez kama Lukaku atajiunga na Inter Milan. Huyo ni Romelu Lukaku ameendelea kushinikiza kutaka kuondoka katika klabu ya Chelsea na kutaka kurejea Inter Milan, ikiwa ni mwaka mmoja tangu ajiunga na Chelsea akitokea Inter Milan. Chelsea anaangalia na uwezo wa kumchukua mchezaji kutoka Inter Milan kama sehemu ya dili, na anawataka kumsajili mmoja wa wachezaji watatu, Lautaro Martinez, Milan Skriniar naye Alessandro Bastoni. Pia ripoti zinadai Chelsea ipo tayari kumruhusu Lukaku aliyemsajili kwa pound milioni 98 kujiunga na Inter Milan kwa mkopo iwapo Inter itatoa ada ya mkopo. Na Lukaku ameshindwa kung'ara tangu ajiunge na Chelsea kwa mara ya pili mwaka jana, akifunga mara 8 kwenye ligi kuu, na Desemba 2021 alisema hana fursa katika klabu ya Chelsea.